Na Mheshimiwa Lissu ametoa hoja nzuri na nzito ambazo kama mkisikiza hoja hizo, mimi naamini ukombozi wa taifa letu sasa umekaribia.
Amina.
Hoja mojawapo ambayo ni nzito, amesema yeye mwenyewe kwamba mtoto wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ana mwanae mmoja aitwa Abdul, anatembeza rushwa nchi nzima kwa watu, mpaka alithubutu kuja nyumbani kwake kumpa rushwa. Na utafuta ujasiri wa Abdul, alikuwa na ujasiri mkubwa kiasi gani kwa mtu ambaye ni mwanasheria, anajua sheria, kwenda kumhonga. Kwa mtu ambaye ni mwanasiasa nguli, unathubutu kwenda kumhonga. Ujasiri huu atakuwa ameanzia kwa Lissu kweli? Kama anathubutu kumhonga paka mwanasheria, kumhonga paka mwanasiasa mkubwa kiasi katika taifa letu, je, wengine amehonga wangapi? Na swala hili la kuhongahonga watu hili sasa limefika mwisho. Ni tuhuma kubwa, si ndogo, na amesema wazi, lakini TAKUKURU wako kimya, jeshi la polisi wako kimya. Wanaogopa nini? Tuhuma ya wazi hii. Kwanza bahati nzuri mpaka shahidi wanaye. Lissu alisema mambo haya akiwa Iringa na amesema akiwa hapa. Lissu ni mtu ambaye anaweza kusema ukweli. Wangapi wanamwamini Lissu? Sasa swala hili la rushwa, na wahakikishieni CCM hawana cha kuwasaidia zaidi ya kuwahonga. Na kama mtoto wa rais anahonga, wengine wanafanyaje? Maana tangu alivyosema CCM hiyo iko kimya, haijawahi kutoa majibu. Manake ni kwamba ni tabia ya kuhongahonga, kuwahonga wananchi. Mnataka kuwafanyaje wananchi? Mnataka kuwadhulumu nini? Mnataka kuwaibia nini? Kwa nini isiwe haki bin haki? CCM hawana cha kuwapa cha maana, na wahakikishia ndugu zangu, hawana cha kuwapa cha maana. Mkiona mnaanza kuhongwa pikipiki, hawatakii mema, wanataka mvunjike miguu mfe na mabodaboda hayo. Eti ndio ajira hiyo? Badala kutoa ajira za maana kwa watu, wanahonga mapikipiki. Pikipiki imevunja watu miguu, sio? Wangapi kwa pikipiki? Wengi tu. Kwa wanaohongwa hongwa hawa, CCM hawatakiwi wafe kwanza kabla ya uchaguzi. Lakini angalia ambavyo sasa baada ya kutoa ajira za maana wanawapa bandari zetu Waarabu, wanawapa misitu yetu Waarabu, wanawapa airport ya Kia Waarabu, wanawapa Loliondo Waarabu, wanawapa Ngorongoro Waarabu. Unaelewa? Unapowapa Waarabu ambao wana historia mbaya juu ya taifa letu, hawa waliwahi kufanya biashara ya utumwa, uongo kweli? Eh? Unapowapa paka airport, unawapa mwendo kasi, unawapa bandari, unawapa misitu, unawapa mbuga za wanyama, unataka kuwafanya Watanganyika wawe watumwa tena kwa Waarabu. Maana yake ni kwamba jamaa hawa hawaleti ajira, wanaondoa ajira. Matokeo yake ni kwamba hamtapata ajira zaidi ya kuwa manamba na kuwa watumwa. Wanapouziwa ardhi, ninyi ni nyongeza. Ninyi hamuuze, yeye ninyi ni nyongeza tu. Sasa mwalimu ananunua ardhi, anauliza na hawa wafanyaje? Mama anasema hawa na hawa nimekuongezea tu. Sasa hiyo swala sio swala la kunyamazia. Ninyi watu huku mmetupa zawadi nzuri sana ya Mheshimiwa Tundu Lissu, mtu ambaye nchi nzima inamsikiliza, lakini ametokea kwenu hapa, si ndio hivyo? Sasa mtu huyo amesema mambo mengi, lakini mama amejigeuza kuwa chura, anasema asikilize. Ninyi wana CCM mmemfanyaje mama? Wana CCM mmemfanyaje mama? Maana analalamika kwamba ninyi mlimzuia asiruhusu mikutano ya hadhara, mlimzuia asiruhusu maandamano, Na mnamtukana sana, mnasema mpuuzi, hafai kitu, mnamuita bibi. Sasa kwa matusi yenu ameamua nyamaze kimya. Anaponyamaza kimya anatuletea sisi hasara. Tunapotoa hoja kama hizi tunataka asikilize. Anyamaze kimya kwa CCM, lakini afungue masikio kwa wapinzani asikilize, wanamsaidia kuipeleka nchi vizuri. Tunapokosoa tuna nia mbaya na yeye, na nia tu nzuri kwamba huyu ayarekebishe mambo ambayo tunataka. Watu wanataka uondoe mageti barabarani. Watu wanataka uongeze mshahara kwa wafanyakazi. Watu wanataka uondoe tozo kwa wafanyabiashara. Watu wanataka maisha yawe marahisi. Ndugu zangu, nawahakikishia kwa mwendo huu wa mtu wenu, rafiki yenu, wengine baba yenu, wengine mdogo wenu, nawaambia ukweli, tuendelee kumwombea Lissu. Anaweza kuwa msaada mkubwa sana kwa taifa hili kama akifumbua masikio na kumsikiliza. Mungu awabariki sana, endelee kumwombea Lissu. Asante.